Yaani amezungumzia nyanja zote za uchumi za Tanzania, amegusia muungano, amegusia watu utendaji watu wa kazi, amegusia wafanyabiashara wadogo wadogo. Yaani kifupi Rais Magufuli amegusia nyanja zote. Na kitu ambacho nimependa zaidi katika hotuba yake, amezungumzia swala la muungano kwamba ataulinda kwa nguvu zake zote na atajenga Zanzibar moja, atashirikiana na Rais wa Zanzibar katika kuijenga Zanzibar na kuhakikisha kwamba kila kitu ambacho wameahidi wananchi kwa watawatendea basi watafanya hivyo hivyo.
Upande wa jambo ambalo amelizungumzia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi napenda kumpongeza na Watanzania wote kwa ujumla waendelee kumpongeza kwa sababu ana maono ya kuona mbali. Jitihada ambayo anakuwa anaikita yeye ni katika kuondoa utofauti kati ya Uzanzibari na Uzanzibara katika masuala ya uimarishaji wa muungano wa Jamhuri ya Muungano.
Kagusa vipengele vingi, lakini mimi nimeona vikubwa zaidi katika swala la bahari kwamba ataleta meli 4 za uvuvi kubwa Zanzibar na bara. Hilo mimi nimeona ni fursa kwetu, kwa sababu kuna watu wamesoma mambo ya ubaharia pale, wako kibao tunao Uswahilini. Japokuwa mimi sina elimu ya ubaharia, lakini wapo wadogo zangu, kaka zangu wana elimu hiyo na hawana ajira. Wanaangania tu pale MV Kigamboni ile wanapambana nayo, lakini kwa ujio wa meli hizo ina maana na uhakika kabisa 100% wale ndugu zetu watapata ajira na fursa nyingi zitajitokeza na sisi tutadili nazo. Yaani kwa ufupi nampongeza sana Mheshimiwa Rais, tuko naye pamoja.
Uchumi wa bahari ni muhimu sana katika taifa letu hili la Tanzania na kule Zanzibar. Kwa hiyo hilo rais amegusia sana uchumi wa bahari kwa sababu ni sekta muhimu hata kwa sisi wananchi wenyewe, kwa sababu samaki ni zao ambalo linasaidia hata sisi wenyewe wananchi binafsi kutupa mboga, zinatupa mboga, kuuza, kupata hela kwa ajili ya matumizi ya watoto, hata kusomesha watoto wetu, wavuvi wetu hao wadogo wadogo wakiwezeshwa, wakiwa na mapato kubwa, tunapeleka watoto wetu shule, tunakuwa na uchumi mzuri kifamilia. Kwa hiyo ni eneo zuri ambalo amegusia rais wetu. Kwa hiyo tunampongeza.
Hotuba ya Rais imezungumzia swala la uvuvi kwamba hatatuletea meli 8 za uvuvi. Kwa hiyo tunachoomba asimamie swala hilo, kwa sababu yeye kama kiongozi wa nchi akileta meli hizo za uvuvi akizisimamia mwenyewe, na sisi wafanyabiashara wa samaki tutanufaika katika swala zima la upataji wa samaki, upatikanaji, kwa sababu tuna vijana wetu wanasoma. Kwa hiyo wakati mwingine tunaweza tukakaa wiki mbili nzima tukaenda feri samaki hakuna, kutokana na meli zilizotumika, boti zinazotumika ni boti zile zile za zamani za kutumia mbao. Kwa hiyo akituletea meli na akilifufua tena lile shirika la Tafico, basi nafikiri Watanzania au sisi wafanyabiashara wa samaki tutanufaika na hatutopata tena matatizo ya upatikanaji wa samaki.